Mama mzazi wa mtoto huyu ambaye wasifu wake umehifadhiwa kwa sababu za kulinda utu wake na wa mtoto wake, ameishukuru serikali na mahakama kwa kutenda haki kufuatia ukatili aliofanyiwa mtoto wake.
Napenda kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan, na vile vile napenda kumshukuru sana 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 mkuu wa mkoa Chacha. Tangu mwanzo alinishika mkono, hakuwahi kuniacha mpaka leo hii. Mahakama imetenda haki, imekuwa ni faraja, imekuwa ni faraja na iwe fundisho.
Bibi wa mtoto huyu ambaye naye wasifu wake unahifadhiwa anaeleza kwa uchungu hisia zake juu ya tukio hili huku akiweka wazi faraja yake.
Sana wao walitupa ushirikiano mkubwa mkubwa sana mkubwa sana. Hata alipokuja Mheshimiwa Waziri Gwajima, Mheshimiwa mkuu wa mkoa alimwambia pale pale tukiwa na sisi, akaniambia tuna tukio ambalo limetokea kwa huyu mama, tukio la kusikitisha kwa mjukuu wake kulawitiwa. Mheshimiwa Waziri naye akanipa moyo, akasema hapana, haki itatendeka tu, tulia tu, ipo siku haki itatendeka. Mna mheshimiwa mkuu wa mkoa mzuri sana, atawasaidia na haki itatendeka. Kwa kweli mimi niliwashukuru na ninaendelea kuwashukuru. Naishukuru pia mahakama kwa sababu nao walituonyesha ushirikiano mzuri kabisa.
Mwalimu huyo Doto alikamatwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 7 2024, siku moja baada ya mwanafunzi wake kubainika kuwa ameingiliwa kinyume na maumbile na mtoto huyo kudai anayemfanyia vitendo hivyo ni mwalimu wake Doto. Mwalimu Doto alifikishwa katika mahakama ya wilaya ya Tabora mnamo Agosti 8 mwaka huu na kufunguliwa kesi ya ulawiti namba 2455 ya mwaka 2024 Jamhuri dhidi yake, ikiwa ni kinyume na kifungu cha 154 kifungu kidogo a na kifungu kidogo cha pili cha kanuni ya sheria ya adhabu sura ya 16 chini ya marekebisho ya sheria hiyo ya mwaka 2022. Kwa upande wa jamhuri hapa mahakamani walifunga ushahidi wao Novemba 6 mwaka huu, ambapo mashahidi saba akiwemo daktari, mama na bibi wa mhanga walitoa ushahidi wa kuthibitisha mashtaka ya mwalimu Doto. Akisoma hukumu ya kesi hiyo, hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya mkoa Mheshimiwa Sigwa Mzige amesema ushahidi na vielelezo vilivyowasilishwa mahakamani hapo vimetosha kumtia hatiani mwalimu huyo, hivyo mahakama imemhukumu kwenda kifungo cha maisha na kutakiwa kumlipa fidia mhanga kiasi cha shilingi 500,000. Hata pale mwalimu Doto alipoiomba mahakama impunguzie adhabu kwa kusema ni kosa lake la kwanza na ana familia inamtegemea, mahakama ilibaki kwenye msimamo wake na kudai kifungo hicho ni fundisho kwa jamii na mtenda. Katika kesi hiyo mwalimu Doto alijitetea bila uwakilishi wa mawakili, huku jamhuri wakiwa na jopo la mawakili sita ambao ni Merito Ukongoji, Aneti Makunja, Aziza Mfinanga, Joyce Mkwabi, Upendo Floriani na Nurdini Mmari.